Asante sana mwenyekiti. Jina langu naitwa Advocate Pasco Mayalla, lakini wengi zaidi wamenizoea nikiwa mtangazaji. Nimetangaza kwa takriban miaka 30 hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nimeshuhudia chaguzi zote za vyama vingi, sio tangu 95, tangu 94 uchaguzi wa Kwahani. Kwa hiyo nina uzoefu mkubwa sana kwenye uchaguzi. Hoja zangu mimi ni hoja nne na ndogo tu kwa kifupi kabisa. Hoja ya kwanza, sheria yetu ya uchaguzi, ndugu mwenyekiti, naomba ifuate Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 5 na ibara ya 21. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu zangu, imetoa haki kwa kila raia wa Tanzania bila kumbagua kwa namna yoyote kuwa na haki ya kupiga kura kumchagua kiongozi wake. Ibara ya 21 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile ile ya 77 imetoa haki kwa kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 21 kuwa na uhuru wa kugombea nafasi yoyote ya uongozi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kikwazo na masharti yoyote. Hapo katikati, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukafanyika ubatili fulani, ile ibara ya 21 ikachomekewa kipengele kwa ubatili, kikazamishwa ndani ya katiba kumruhusu ili Mtanzania agombee, eti analazimishwa lazima ajiunge na chama cha siasa. Hilo sio lengo la mtunga katiba. Kwa hiyo naomba katika mabadiliko tunayoyafanya, Mungu ametusaidia sana Watanzania kumpata rais mwema msikivu, Mama Dr. Samia. Tutumie fursa hii sasa ambayo Mama Samia ametupa, turudishe haki zilizoporwa ndani ya katiba yetu. Lingine ambalo namalizia mawili, na shauri ile tume ya uchaguzi katika yale marekebisho isiitwe tume huru ya uchaguzi, iitwe tume huru na shirikishi ya uchaguzi. Lingine ambalo naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kama Zanzibar wanafanya chaguzi zote kwa siku moja, chaguzi 5, sisi Tanzania tukijipanga na uzoefu na teknolojia na TEHAMA tunaweza kabisa kufanya uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mtaa kwa siku moja kupitia tume moja huru ya uchaguzi. La mwisho sasa, hili ni kwa vyama vya siasa. Jamani, ndugu zangu wa vyama, akiweko rafiki yangu sana Zitto, mzee wangu mzee Cheyo, mzee wangu mzee Wasira, wenzetu jamani, nchi za Ulaya na nchi zilizoendelea, utumishi wa chama ni utumishi wa kujitolea. Chama sio ajira. Vyama vya siasa jamani, tangu tano havikuwa vinapewa ruzuku, vinafandiwa na wapenzi na wanachama. Tufikie muda jamani, tuingie imani na Watanzania na umaskini wetu. Kwa nini tuendelee kuipa ruzuku vyama vya siasa? Kuna mtu jana nimemsikia akisema vyama vyote vipewe, tena ni Zitto, samahani mdogo wangu Zitto. Vyama twendeni, tutafika kama Zaire, kuna vyama 500. Watanzania gani watagharimia vyama 500? Kama kweli ni kiongozi wa chama, unakipenda chama kwa moyo wako, jitolee, uwe na shughuli nyingine ya kuendesha maisha yako. Utumishi wa chama uwe ni utumishi wa ziada, sio fedha za Watanzania kwenda kugharimia vyama vya siasa. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana kwa mchango wako huo na umepokelewa. Kuna maombi ya kuchangia na mikono pia. Nitoe nafasi kwa Dr. Lilian Badi. Dr. Lilian,
Mwenyekiti, niendelee?
tuendelee na mchango kwa sababu ya